Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wakipunga mikono katika kuashiria kumwaga, lakini vile vile wakiwa tayari wanakubali na kuhakikisha kwamba hili pengine jambo limetokea, lakini kuonyesha kuguswa kwao wameweza kwa shughuli zao na hatimaye kuweza kurejea. Labda pengine nikupe tu safari kidogo, safari ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye hii leo tunashuhudia yupo katika gari hilo la ambalo limembeba akiwa anakwenda kupelekwa katika nyumba yake ya kimilele katika kijiji cha Lupaso, katika nyumba aliyozaliwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Mheshimiwa Benjamin William Mkapa baada ya kumaliza shule ya msingi katika shule ya Lupaso, alikwenda pia kusoma katika shule mbalimbali za sekondari ikiwemo shule ya elimu ya kati kwa maana ya shule ya Kigonsera ambayo pia inapatikana huku huku Mtwara. Na vile vile kumbuka, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliwahi pia kwenda kusomea masomo ya upadri ambayo nao pia alisoma ikiwa ni namna mojawapo ambayo kwa mujibu wa kitabu chake ambacho amekiandika yeye mwenyewe ilikuwa ni kwa ajili ya kumrejesha na kumfanya kuwa mwadilifu zaidi, uadilifu ambao pia watu wameuona na hatimaye kukiri kwamba huyu alikuwa ni kiongozi bora. Na hayo ndio mambo mazuri ambayo yanazungumza kuhusiana na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kabla ya hapo pia alikwenda kusomea shahada ya lugha, ambayo shahada ya lugha ilimfanya yeye kuwa mtu mwenye kufahamu lugha mbalimbali, lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, lakini vile vile lugha ya Kiingereza kwa ufasaha, na hatimaye kuingia katika fani ya uandishi wa habari ambayo pia fani hiyo aliitumikia kwa muda mrefu, na ikielezwa wazi, ikielezwa bayana kwa baadhi ya watu waliowahi kufanya naye kazi, lakini vile vile baadhi ya watu walioshuhudia kazi zake kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uweledi katika kufanya hiyo kazi ya uandishi, lakini vile vile na uhariri. Hali kadhalika Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alikwenda kusomea shahada yake ya uzamili ambayo pia ilimfanya naye pia kuwa na uwezo mkubwa wa uongozi, lakini uwezo mkubwa wa kimataifa na uwezo mkubwa wa diplomasia za kimataifa katika chuo kikuu cha Columbia kule nchini Marekani, ambapo leo hii tunashuhudia haya yote ambayo yanatokea, salamu nyingi ambazo tunaziona kutoka katika mataifa mbalimbali ambayo yenyewe yana ushirikiano mzuri na uhusiano mzuri wa Tanzania, ni mwendelezo wa yale mengi ambayo yamefanywa na viongozi wa nchi hii wakiwemo watangulizi wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye baadaye alikuja kuyapokea na kuyaendeleza na hatimaye pia kuyatunza na pia kuendelea kushauri viongozi ambao pia wameenda kumfuata katika uongozi wake huo ambao tumeupata. Hayo ndio mambo mazuri kuhusiana na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye kutokana na huo weledi wake ambao alikuwa nao wenyewe umemfanya sasa hii leo aweze kukumbukwa na kuleta mabadiliko. Tukirudi, kuna mengi sana ambayo amefanya pia akiwa ni kiongozi kutoka katika idara mbalimbali za kiserikali ambazo pia akiwa anafanya hiyo kazi. Lakini vile vile kuna mengi ambayo amekuja kuyafanya akiwa ni waziri katika nyadhifa mbalimbali za uwaziri, akiwemo waziri wa utangazaji, lakini waziri wa mambo ya nje. Ni vyema na ni kazi nzuri ambayo ameifanya ambayo kila mmoja ameweza kuiona katika uongozi wake akiwa ni waziri wa masuala ya utangazaji. Aliweza pia kuanzisha sera mbalimbali, kuanzisha mifumo mbalimbali, kushauri na pengine kufanya sasa sekta nzima ya habari na utangazaji kwa wakati huo iendelee kuwa bora na iweze kuwa namna bora. Naam, ni mamia na maelfu ya wakazi wa wilaya ya Masasi ambao wao wamejitokeza barabarani. Hapa ninaposema ni katikati ya mji wa Masasi ambapo watu wamejitokeza kwa makundi ili kuuaga au kushuhudia ama pengine kuonyesha heshima zao za mwisho kwa mwili wa mpendwa wao Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye yupo sasa katika msafara huu akiwa anaagwa, akiwa anakwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele katika kijiji cha Lupaso ambapo ndipo alipozaliwa. Haya ndiyo matunda ya ambayo yeye pia aliweza kuyapanda na hatimaye sasa watu wote hao wanajitokeza ni katika kumwaga na pengine kuonyesha heshima zao kwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa akiwa katika safari yake. Na nikwambie tu kwamba hapa ni katikati ya mji wa Masasi ambapo ni takribani kilomita 27 Kutoka hapa hadi katika kijiji cha Lupaso ambapo ndipo mwili huu unakwenda kupelekwa na kwenda kufanyika mazishi pamoja na maziko rasmi ambayo yatafanyika kesho. Hii leo wananchi wa wilaya ya Masasi na maeneo ya jirani, hali kadhalika hata wale ambao si wa Masasi lakini wamefika Masasi watapata fursa ya kuuaga mwili wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Haya ndio mambo kuhusiana na huu msiba wa kitaifa ambao kwa mwongozo wa serikali tumeona ni namna ambavyo umeweza kupewa hadhi yake baada ya siku tatu zile ambazo zilifanyika za kuuaga mwili huu zilizofanyika kitaifa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hii leo sasa hatimaye mwili umefika katika wilaya hii ya Masasi. Nilikuwa nikikueleza namna mbalimbali za utendaji na utumishi wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa katika enzi za uhai wake. Aliwahi kuwa waziri wa utangazaji kama ambavyo nishakubainisha hapo awali, lakini vile vile aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje ama waziri wa ushirikiano wa kimataifa, ambaye katika nafasi yake hiyo kama mwanadiplomasia aliweza kufanya kazi mbalimbali za kuiunganisha Tanzania na mataifa mbalimbali ya nje. Lakini pia kumbuka, ni miongoni mwa lile baraza maridhawa ambalo lilikuwa chini ya rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sifa yake hiyo ameibeba hata katika kufikia yeye kuja kuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hii yote hiyo ni diplomasia ambayo yeye pia alijijengea uwezo mkubwa wa kuwa na diplomasia ambayo hii leo tunashuhudia sifa zake nyingi ambazo pia amekuwa nazo. Ni maelfu kama ambavyo nimeshakujuza ya wakazi wa wilaya ya Masasi ambao wamefika hapa. Kumbuka huu ni msiba wa kitaifa, ikiwa ni katika kumsindikiza Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye kwa hivi sasa hatuko naye na anakwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele itakapofika hapo kesho. Na hii ni namna kubwa ambayo yenyewe inafanya shughuli hii iweze kuwa ni kubwa na ipewe hadhi yake ya kitaifa. Nimekueleza tu kwamba Mheshimiwa Benjamin William Mkapa yeye aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo hizo za uwaziri, ambapo nimekutajia mifano tu: waziri wa utangazaji na masuala ya habari, hali kadhalika waziri wa ushirikiano wa kimataifa, nafasi ambayo ni sawa na waziri wa mambo ya nje ambayo pia alitumikia kwa kipindi ambacho pia katika utumishi wake kulionekana mafanikio mengi, Tanzania ikiweza kuungana na mataifa nje, lakini mataifa ya nje pia yakiweza kuungana na Tanzania. Hali kadhalika Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliwahi kushika nyadhifa za ubalozi katika mataifa mbalimbali nje ya Tanzania, na katika mataifa hayo tumeona ushirikiano huo ukidumu hadi hivi leo tunapozungumza. Nigeria ni mfano wa taifa kubwa barani Afrika ambalo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alifanya kazi, na ndiyo maana tunashuhudia salamu mbalimbali ambazo zinatolewa kutoka Nigeria, kutoka kwa viongozi mbalimbali wa Nigeria, halikadhalika rais wa Nigeria ambaye pia tunashuhudia akituma salamu, akimtumia salamu za rambirambi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hiyo ni nchi mojawapo, lakini vile vile taifa jingine ambalo ni kubwa ni Canada ambalo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliwahi kuhudumu kama balozi akiwa ni mwakilishi wa Tanzania katika taifa la Canada, taifa kubwa miongoni mwa mataifa makubwa ambayo pia yameweza pia kuifanya Tanzania iwe kwa marafiki ambao mpaka leo ni marafiki wa kujivunia, ni marafiki ambao wanaendelea kufanya kazi kwa pamoja katika juhudi mbalimbali za kimataifa. Huyo ndio Benjamin William Mkapa, huyu ambaye leo hii tunashuhudia akiwa katika safari yake ya mwisho kabla ya maziko katika kijiji alichozaliwa cha Lupaso. Naam, hiyo ni sehemu nyingine pia akifanya kazi kama mwanadiplomasia, mwakilishi wa Tanzania katika mataifa mbalimbali, na ndio heshima ambayo tunaipata hivi leo, na ndivyo ambavyo aliweza kugusa pia hisia za mataifa mbalimbali ambayo leo tunashuhudia salamu mbalimbali zikitolewa kutoka katika mataifa hayo na hatimaye zikitolewa katika nchi ya Tanzania. Naam, lakini kubwa zaidi ni Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadhifa ambao hata hivi leo ataendelea kuishi katika nyoyo za Watanzania kutokana na mageuzi makubwa ambayo ameyafanya, mageuzi ya kiuchumi, mageuzi ya kijamii, lakini vile vile mageuzi ya kisiasa ndani ya Tanzania ambayo tunaona hivi leo ni misingi ambayo tayari ameshiriki kuijenga tangu viongozi wa kwanza ambao walimtangulia watangulizi wake, lakini vile na yeye akiendelea kuiweka misingi hiyo, kuijenga na hatimaye kuifanya Tanzania iwe kama ilivyo, ni kutokana na mchango wake wa hali na mali ambao alifanya ikiwa ni katika nafasi yake hiyo ya rais wa Jamhuri ya Muungano Watanzania. Kuna mengi ambayo ameyafanya ambayo Watanzania wanayashuhudia hivi leo na wengi wakizungumza. Kuna mengi ambayo si rahisi kwa mtu kuyafanya, lakini yeye kwa uthubutu wake alifanikiwa kuyafanya. Kuna mambo mengi ambayo ameyafanya yakiwa yameandikwa pia hata katika nadharia ambazo zitadumu miaka kenenda rudi, ambapo kutokana na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa mikazi ya mikono yake tumeshuhudia mambo mbalimbali ambayo hivi leo kwa mwendelezo wake yanafanyika, yanaifanya Tanzania kuwa bora hivi leo, kupigania maisha ya Watanzania, uzalendo, kuweka mambo yote katika mstari unaopaswa kuwa, ndiyo mambo makubwa ambayo Benjamin William Mkapa aliyasimamia na hatimaye kuweza kuifanya Tanzania iwe kama ilivyo hivi sasa. Aliandika katika vitabu mbalimbali, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akisoma lakini pia akiandika masuala mbalimbali kwa ajili ya kuiendeleza nchi yetu ya Tanzania. Tumetazama namna mabadiliko ya sera, mabadiliko ya kitaasisi ambayo ameyafanya na hatimaye leo hii tunajivunia na yamekuwa ni masuala ambayo yenyewe pia yanaifanya Tanzania kuwa kama ilivyo. Mfano mzuri ni taasisi ambazo zimeendelea kuzungumzwa hivi sasa tangu kifo chake, ambazo zipo katika majukwaa mbalimbali ama vyanzo mbalimbali vya habari, ikiwemo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo kila mmoja ni shahidi inavyofanya kazi, ambayo pamoja na mambo mengine inaendelea kulinda maslahi ya taifa, maslahi ya Watanzania. Hali kadhalika mashirika mbalimbali ambayo pia yeye mwenyewe ameanzisha, ambayo hivi leo tunashuhudia yakifanya kazi, ambayo yamekuwa yakiendelea kufanya kazi na kusaidia mustakabali wa maendeleo ya maisha ya Watanzania. Tumezungumza kuhusu Mkurabita. Yote haya ni Benjamin William Mkapa, maono na mtazamo yake na utaratibu wake wa kuweza kuendeleza. Na ndivyo ambavyo tunauaja mji wa Masasi na hatimaye kuelekea haswa katika kile kijiji cha Lupaso ambako ndipo haswa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa asili yake na ndiko ambako atakwenda kuzikwa. Tazama mamia kwa maelfu, lakini hii tazama taswira ambayo vijana hawa ambao wanatoka katika shule mbalimbali hizi ambao hususan katika mkoa ambao wamezaliwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambao kwa kusoma hatimaye wameweza kufahamu nini nani Benjamin William Mkapa, ambaye hii leo wanashuhudia, wanamsoma katika vitabu, lakini leo wanashuhudia haya ambayo yanatendeka katika mkoa wao na wakifahamu kwamba huyu ni mwana Mtwara mwenzao, huyu ni mwana Masasi mwenzao ambaye hii leo anaagwa. Na hivi ni safari hiyo ya kwenda katika kijiji cha Lupaso ambacho kuna mengi sana ambayo yamekwenda kufanyika huko, ikiwemo pia shughuli ya kumwaga na shughuli ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele kutokana na yeye kumaliza mwendo ambao alikuwa nao, ni mwendo ambao ulikuwa ni mzuri. Nimezungumza hapa mchango wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa akiwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine kuanzisha taasisi na kufanya mageuzi ya kisera na kitaasisi ambayo ameyafanya yeye pia. Hayo ndio mambo mazuri kuhusiana na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Lakini vile vile ukitazama katika upande wa uchumi, katika masuala mazima ya uwekezaji, lakini vile vile utaifishaji, lakini vile vile mambo yote ambayo kuruhusu uwekezaji kutoka nje ambao pia tumeshuhudia yote haya yakifanyika katika taifa hili. Yote hayo aliyafanya ikiwa ni katika muktadha ule wa kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unabaki kuwa imara na uchumi wa Tanzania unaendelea kuwa bora kama hivi leo ambavyo tunashuhudia. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kumhusu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa katika masuala ya kiuchumi, na yote haya yamefanyika, na kuna taasisi nyingi ambazo pia ameweza kuzifanyia mageuzi na mabadiliko na hatimaye zikaweza kuleta ufanisi na ubora katika nchi ya Tanzania. Kuna masuala pia ya kisiasa ambapo yeye pia aliweza kuimarisha mwenendo wa siasa bora za Tanzania akiwa kiongozi wa chama na serikali, na kuhakikisha kwamba yale mambo ya vyama vingi hatimaye kila mmoja ni shahidi, hata viongozi mbalimbali wanazungumza, hata katika nadharia kwenye vitabu yameweza kuandikwa msimamo wa kisiasa wa Tanzania, maendeleo ya kisiasa Tanzania, siasa za amani za Tanzania, demokrasia ya Tanzania. Yote hayo ni mambo ambayo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliweza kuyalinda. Lakini katika chama chake cha Mapinduzi, naye pia alishiriki katika maendeleo na hatimaye kuhakikisha chama kinabaki katika misingi iliyo bora na hatimaye kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Naam, na jambo lingine ambalo unaweza kulizungumza ni masuala ya kijamii. Masuala ya kijamii kuna mambo mengi ambayo ameyaweka, ikiwemo pia masuala ya elimu, afya. Yote hayo aliweza kushiriki na hatimaye kuhakikisha Watanzania wanakuwa na afya bora, Watanzania wanapata maendeleo ya kielimu, pamoja na mambo mengine. Kwenye masuala ya elimu aliweza kuchangia uanzishwaji na kutoa ushauri wa kujenga shule ambazo ni maalum serikali ambazo zitaweza kukidhi idadi ya Watanzania ili kusaidia Watanzania wote waweze kupata elimu, na ikiwa pekee kiamini kuwa elimu pekee itakuwa ni mkombozi wa Watanzania, kama ambavyo imekuwa ni msimamo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu rais wa awamu ya kwanza, na hatimaye pia naye akaendelea na kuongeza utaratibu wa elimu hiyo ambayo sasa tumeshuhudia shule mbalimbali ambazo zimejengwa na hatimaye zikiendelezwa mpaka hivi leo tunashuhudia zikiwa zenyewe zinaendelea. Lakini vile vile tulishuhudia pia ambapo amekuwa akisaidia maendeleo ya vyama mbalimbali vya kielimu ambavyo vikiwa vinafanya kazi zake na kuviwezesha kuweza kufanya kazi zake kwa nafasi na vile vile kwa ufasaha, ikiwemo maendeleo ya vyuo vya elimu na vyuo vya elimu ya juu, ambapo kuna mfano ulio rahisi ambao uko dhahiri ni pale alipoamuru vyuo mbalimbali vya elimu viendelee kutoa shahada, ikiwa ni katika namna bora ya kuboresha utoaji wa elimu kwa hapa Tanzania, ili Watanzania waendelee kusoma katika shule mbalimbali za hapa hapa na vyuo mbalimbali vya hapa hapa bila kuwa na ulazima wa kwenda kusoma katika shule za nje, na hatimaye ili waweze kuweza lakini vile vile lakini zaidi ya yote tulitazama mfano mzuri ambapo aliweza kukabidhi chuo kikuu cha elimu cha Morogoro maarufu kama Muslim University of Morogoro, ambacho chenyewe alikabidhi Waislamu taasisi hiyo kubwa ya elimu ambayo pia imekuwa na mchango mkubwa katika kuzalisha wasomi ambao wana weledi kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii, akiruhusu taasisi mbalimbali za kielimu zikiweza kuanzishwa na taasisi mbalimbali ambazo si za kiserikali, zikiwemo asasi za kidini, zikiwemo taasisi ambazo si za kidini na wala si za kiserikali, ambazo pia ziliweza kuanzisha taasisi za elimu ya juu ambazo nazo pia zimechangia katika upatikanaji wa watu wenye weledi wa kuweza kusaidia maendeleo ya nchi hii.
Habari ya
Hayo ni mambo mazuri kuhusiana na elimu, lakini ukirejea katika masuala mbalimbali ya kijamii kuna mengi pia ambayo ameyafanya. Na mtazamaji na msikilizaji wa Radio Magic FM, kama ndo kwanza unajiunga nasi, huu ni msafara wa mwili wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambao hivi sasa unaelekea katika kijiji cha Lupaso ukiwa umetoka katika uwanja.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.